Mechi nzuri. Simba wamestahili mchezo mzuri ambao wametuonyesha leo. Bahati mbaya kwao walipata kadi nyekundu na ikawafanya wamalize mchezo wakiwa pungufu, lakini tulitegemea mchezo mgumu kama ambao wametuonyesha. Kilichowaponza ni kwamba wamekutana na timu ambayo ni kubwa zaidi yao kwenye siku husika. Sisi tuna kikosi bora kipana, tumeingia kwenye hii mechi hatuna injury hata moja. Tumeingia wachezaji wetu wote wakiwa wamekamilika. Game plan ya mwalimu alijua vizuri kusoma alama za nyakati mapema, aka-implement kwenye mchezo na mwisho wa siku imetupa faida ambayo tulikuwa tunaikusudia. Kwa hiyo we are very very happy for the result. Tunauangalia sasa mchezo unaokuja wa hatua ya finali ambao karibuni tutajua kwamba tunacheza na Singida au na Young Africans, lakini tuko tayari kwa ajili ya mchezo wote kwa sababu tuna deserve heshima ya timu kubwa na tumeonyesha ukubwa wetu kwenye mechi ya leo. Otherwise Simba walicheza vizuri sana, walikuwa kwenye wakati bora sana, wameondoshwa na sisi, lakini ni timu ngumu kukabiliana nao. Nadhani wangekuwa wamecheza na timu nyingine tofauti, tungekuwa tunazungumza kitu tofauti na hiki ambacho tumekiona hapo. Ila ambacho nimegundua kimoja, kwa sababu siwezi kuacha hivi hivi, hawa wenzetu operation tuliofanya leo ya saa nzima na nusu, dakika 90, wamegoma kupona ugonjwa wao wa kufa kiume. Kwa hiyo saizi wapelekeni India.
Hashimu, watu wameosha gari lenu hapa, mashabiki huku wakiimba Dube
Wamefurahi wale mashabiki ambao wametajwa kwamba tuna mashabiki 100, ndio mashabiki waliotupa heshima leo. Lakini pia naomba niwapakulie minyama na kuwamwagia maua mashabiki wa Yanga, nao walikuja leo wakatusupport kwa nguvu. Mnyama amedondoka kwa ukubwa, we are very happy. Wasijisahau lakini mashabiki wa Yanga, kwa sababu wanaweza wakaja wao finali. Kwa hiyo lolote linatokea.
na kisirani cha Dube kimeisha.
Dube hamna anayemweza pale Simba Sports Club. Yaani yule hata amke saa 8 usiku, mwambie leo mnacheza na Simba, alafu ametoka usingizini, Dube mvalishe jezi yake, msimamishe pale, hata adake CEO wa timu anamfunga.